Kwa majina naitwa Joseph Charles Kilonja, ni diwani mwakilishi wa wananchi wa kata ya Bukandwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kwenye nafasi hii niliingia mwaka 2015 16. Niseme tu kwamba wakati naingia kwenye nafasi ya udiwani nilikuta kata yangu cha kwanza ilikuwa tuna na jengo la kituo cha afya, na jengo hilo lilikuwa limeezekwa tu kwa fedha za serikali, wala hata kukaziwa halikukaziwa. Lakini pia nikakuta kata yangu ilikuwa na barabara mbili tu ambazo zilikuwa zinapitika, kwa maana ya barabara ya kutoka Kanegere Mbugani, Kambarage, Maguta hadi kata jirani ya Nhomolwa. Barabara ya pili ambayo ilikuwa inapitika ni barabara ya Kanegere Magereza, Nyarubezi, Bukandwe, Nungwiza hadi Pakali kata ya Lugunga. Lakini nimshukuru Mungu, baada ya kuingia kwenye nafasi hii tumeshirikiana vyema kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuniletea milioni 50 kwenye kituo chetu cha afya baada ya kushirikiana mimi na wawekezaji waliopo pale Kanegere Mlimani, wakanisaidia nikachangisha mifuko 107, nikaanza kukarabati kile kituo cha afya. Baadaye serikali ikaniona, rais akawa ameleta milioni 50. Lakini milioni 50 hiyo ilifanya kazi ikakamilisha kituo cha afya, na sasa hivi kituo cha afya kimefunguliwa, wananchi wanapata matibabu, wananchi wa kata nzima. Lakini papo hapo Mheshimiwa Rais ameweza tena kuleta milioni 48. Milioni 48 ni ya kutengeneza kichomea taka, kujenga choo cha nje cha wagonjwa, na tumeweza kuingiza maji kituo kizima, na fedha hiyo mpaka sasa hivi imebakia, ambayo sasa tunataka tuangalie tuipeleke kwenye nyumba ya mganga ambayo tulishajenga kwa nguvu za wananchi, na nyumba ile tumeanzia msingi, boma na hatimaye tukapaua. Lakini kwenye eneo jingine la mambo ya afya kwenye zahanati ya Maguta, Mheshimiwa Rais ameweza kuniletea milioni 72 pamoja na mbunge kwa kushirikiana na mimi diwani, na hiyo fedha tumetengeneza kichomea taka, tumechimba kisima, tumepanua chumba cha kujifungulia akina mama, na leo ukifika kwenye zahanati ya Maguta wananchi wanapata huduma nzuri ya kiafya. Lakini nije tu kwenye upande wa elimu, Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge na mimi diwani Kilonja tumeshirikiana, tumeweza kuleta milioni 80. Hapakuwa na vyumba vya madarasa vya kutosha. Milioni 80 hiyo tumejenga vyumba 4 vya madarasa, na kila chumba kimoja kilikuwa kina gharimu milioni 20 20. Kwa maana tumejenga vyumba 4 na mpaka kukamilisha, na madawati yakiwemo ya kutosha. Kwa maana hiyo wanafunzi wetu baada ya kukamilisha vile vyumba 4 wameingia tu wakiwa na madaftari na kuanza kusoma. Lakini pia kwenye upande wa elimu, kwenye kata yangu nimeweza kupokea milioni 27 kwenye shule mama ya Kanegere Mlimani kwa ajili ya kujenga vyoo vya wanafunzi kwa maana ya meke pamoja na choo cha walimu. Kwa maana hiyo leo ukifika pale shule ya msingi Kanegere kuna choo bora kabisa ambacho vijana wetu wanafunzi pamoja na walimu wanatumia. Lakini pia kwenye upande wa elimu Nimeweza kupokea milioni 25 kwenye shule shikizi ya Kambarage ambayo leo wanafunzi ukifika pale, ile milioni 25 ilikuwa ni ya kukamilisha vyumba viwili na ofisi moja, na wanafunzi ukifika sasa hivi wanasoma bila shida. Lakini pia kwenye upande wa elimu, Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na mbunge na mimi diwani tumeweza kuleta mabati 127 kwenye shule shikizi ya Bukandwe Mwajiji. Tumepaua vyumba viwili na ofisi moja, na tuna maandalizi sasa, ikiwezekana mwakani wanafunzi sasa waanze kusoma pale. Tunatengeneza tu choo cha walimu pamoja na wanafunzi. Na ukifika pia Nungwiza kwenye shule ya msingi tumeweza kupelekapo milioni 5 kwa ajili ya kukarabati tu vyumba vya madarasa. Na madarasa ukifika tulikarabati madarasa matatu yako vizuri na wanafunzi wanasoma tu bila shida. Nije tu kwenye swala la umeme. Wakati ninaingia mimi 2015 16, kata ya Bukandwe ilikuwa na kijiji kimoja tu ambacho kilikuwa na umeme, kwa maana ya Nyarubezi pale Bukandwe. Kwa maana vijiji vitatu, Kanegele Mlimani ambapo ni makao makuu ya kata hapakuwa na umeme, Maguta hapakuwa na umeme, Nungwiza hapakuwa na umeme. Leo Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na mbunge na mimi diwani, ukifika Nungwiza makao makuu umeme umefika na umewaka. Ukifika Kanegele Mlimani umeme ulishafika makao makuu na taasisi zote kikiwemo kituo cha afya, shule ya msingi, sekondari tayari zilishafikiwa na umeme pamoja na wananchi waliopo maeneo yale. Lakini ukifika Maguta umeme haukuwepo. Leo makao makuu ya kijiji cha Maguta umeme upo na baadhi ya wananchi umewagusa pamoja na taasisi yetu ya zahanati. Nije tu kwenye upande wa barabara. Wakati nachaguliwa mimi pamoja na Mheshimiwa Rais na mbunge, tulikuwa na barabara mbili tu, kwa maana ya barabara ya Kanegele Magereza, Nyarubezi, Nungwiza hadi kata jirani Pakali ya Lugunga, kijiji cha Mpakali, na Kanegele Kambarage, Maguta hadi kata ya Nhomolwa. Leo barabara zile kwanza zilikuwa haziwekewi hata moram, zilikuwa zinawekewa kilomita hata moja tu. Lakini leo Mheshimiwa Rais ameweza kukarabati kuleta fedha za kukarabati barabara ya Kanegele Kambarage hadi kata jirani ya Nyantwiga ya Nhomolwa milioni 180. Na barabara ile leo ukipita wananchi wanafurahia kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yani imekuwa kama lami. Unaona wananchi wanapita tu bila shida. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kuleta milioni 240 kwa ajili ya kulima barabara mpya kabisa ya kutoka kijiji cha Kanegele Mlimani, kitongoji cha Ibondo namba 1 hadi Kanegele Mlimani kituo cha afya hadi Ntungwiza, hadi Maguta hadi Ntungwiza. Na leo barabara hii ukiipitia wananchi walikuwa hawapiti kabisa zamani, kwa sababu kuna mbuga kubwa sana ambayo imetenganisha vijiji viwili kwa maana ya Ntungwiza na Maguta. Leo wananchi wanapita tu bila shida na imekuwa kama lami. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameweza tena kuleta milioni 164 kwa ajili ya kulima barabara mpya kabisa ya kutoka kata ya Nyakafulu pale Iloganzala. Sasa hivi mkandarasi yuko saiti, ameshaanza kulima barabara hiyo, inakuja pa kwenye kata ya Bukandwe Kijiji cha Bukandwe, kitongoji cha Nyambogo hadi kitongoji cha Bukandwe Mwajiji kule ambako nimetoka kukutaja kwamba tumejenga shule shikizi hadi kijiji cha Ntungwiza. Kwa maana hiyo, kwenye upande wa swala la barabara kata yangu sasa nimebakiwa tuna kipande kimoja cha kutoka Maguta Shikalibuga kwenda kata jirani, kata ya Lugunga, kijiji cha Pakali. Na uzuri sasa hiyo barabara imo kwenye bajeti kufikia mwezi wa 6 wa 7 mwakani, wakati tunaenda sasa kujiandaa na uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge na mimi diwani, itakuwa imeshakamilika. Kwa maana hiyo kata ya Bukandwe sasa itakuwa na barabara zote ambazo zinapitika.